Bongo Trendy TV.
Habari sasa hizi, karibuni sana waandishi wa habari na watu mbalimbali. Leo tuko hapa, tuna jambo letu. Jambo hilo limeletwa na sisi. Najua watu wengi mlikuwa mnajiuliza, mnahangaika, mnatapatapa, Masha na nini? Masha anasemaje? Instagram, Facebook, Masha akafanyaje? Masha ana jambo gani? Sasa leo rasmi Masha jambo lake ndio linaonekana hapa. Watu wote muwe live, wapambe, watu wa karibu, watu wote mnaotaka kujua Masha ana jambo gani. Masha jambo lake ni leo. Naomba nimkaribishe Masha aje kutuonyesha jambo lake.
Samahani dada, wewe ni nani?
Mimi naitwa Dasalma.
Asalamu alaikum ndugu watangazaji, habari za asubuhi. Pia naombeni mnisamehe, naomba radhi kwa kuchelewa kufika katika meeting hii na nyinyi, na pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na baraka zake mpaka mmefika hapa kwa ajili ya jambo langu la leo. Hivyo basi maswali yatakuja baada ya kuongea mimi. Unaruhusu niongee? Unaweza kuongea.
Mimi naomba Masha nikukaribishe rasmi tuonyeshe jambo. Yani hapa kinachotakiwa jambo. Tuonyeshe jambo.
Mna macho ya kuangalia?
Watu andaeni macho, masikio,
Mara sasa nisije nikavua nguo hapa watu wakaanza kukimbia, mimi sitaki.
Facebook, Instagram zote wawe. Jambo ndio hili hapa. Karibu Masha, tuonyeshe jambo.
Mkasi kwanza. Mkasi. Bismillah. Kwanza kabisa jambo langu kama jambo langu hili hapa. Nisaidie kutoa hapo. Na Charo.
Wow.
Jambo langu ni hili hapa leo. Wala sina mambo mengi. Baada ya hizo picha zangu ambazo zinatenda kwa muda wake, ninasikia joto. Nguo moja moja. Namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo Masha nimekuwa ambassador wanacharo kama Nacharo. Nina Charo lakini sio mcharo. Na nina Charo lakini sio mchawi. Ila
Labda tatu nyingine ambazo msikilizaji umesikia kuhusu.
okay, naweza nikasema kitu kimoja, watu ambao hawako mtandaoni na watu ambao ukorofi hawapo. Umenielewa? Naweza nikasema kitu kimoja labda. Yaani tuelewane. Live. Sitaki ubabai. Maanake wewe binti Kigoma leo tutapigana na kusubiria nitoke na hapa. Na kusubiri.
Na mimi nakusubiri vile huwezi kutuvuruga usiku mzima.
Hey. Ni yani tutapigana na umbea leo, yani umbea umekukoma leo.
Ila nilipoona ile shape nikasema naenda.
Hapana, leo umekomeka. Nika yeye amekuja.
Na unipe zawadi ya kigodoro leo.
Umeona? Yaani biashara iko live.
Wanataka
Nitakupa wala usijali, niko live.
watu wanavaa.
Na CD yako moja ninayo kwenye gari. Yaani kila unaponikuta nina Charo. Kila unaponikuta nisidilia na Charo. Naomba nimjibu huyu kaka. Kwa watu ambao walokuwa nani hawapo mitandaoni, labda aidha katika TV, katika redio wanaangalia vijijini na mikoani. Na Charo ni mtu mzuri, unaweza ukawa umetoka kulima na ukasema muda huu ni wa kupumzika. Wanawake wote ni wanawake smart na wanawake wote wanapenda urembo. Kigodoro ni sio kama kitu cha aibu. Zamani watu tulikuwa tunavaa vigodoro wanaficha, lakini sasa hivi vigodoro ni urembo. Ni vigodoro lazima mwanamke ujipambe, ujikoku. Kigodoro ni sawa kama kujipulizia perfume au kubandika kucha. Kucha pia ni feki. Hakuna mtu ambaye anasema, kuna watu ambao wanabandika makucha marefu haya. Umenielewa? Hivyo ni urembo. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wachukue bidhaa zote zinapatikana kwa Nacharo. Pia katika hiyo hapo account hapo ya Masharavu, vigodoro nimeviposti na account ya Nacharo iko pale juu. Naandikaje?
Andika tu saini yako hapo juu.
Saini yangu.
Hapa mbele yangu Nacharo dispense wapi? Hapa.
Okay, sawa. Watu wengi walikuwa wanauliza what behind leo Masha na jambo lake ni jambo gani, ikaja kuwa ni ubalozi. Pengine tushakuona mara kwanza ukiposti picha za kampuni yako mpya na Chara kama sikosei, and why hukutambulisha kipindi kile mpaka baada ya kutoka Uturuki? Kulikuwa kuna reason gani?
Hapana, haikuwa hivyo. Ni mimi mwenyewe tu nilikuwa niko busy. Kwa sababu yani isitoshe pia, yani mimi nilikuwa nimesha nani, watu ambao walishani approach muda mrefu sana.
Okay.
Kwa sababu mara kibao angalia picha zangu za chini, kuna picha ambazo naonekana nina shape. Tuongee ukweli. Kwa hiyo ni muda mrefu picha zangu ambazo napiga, na kwa sababu ya hivyo basi sina kitu kingine.
Hebu speak about Uturuki, umefanya tu muda mrefu. Kitu gani vikubwa ambavyo umejifunza kule, maisha ya kule, mastaa wa kule wanavyoishi, na ukizingatia ni celebrity, na imani kuna watu ambao walikuwa wako surprise kukuona kule Masha.
Wewe washa gari.
Masha, vipi kuhusu ugomvi wa
Kumbuka ni mshenzi. Ananiulia show.
Kwa nini ni mchezo?
Atakuumiza dada wewe.
Kumbuka ni mshenzi.
Na je, kuhusu msanii wako mpya uliomtambulisha kabla hujasafiri tour,
Msanii wangu yuko vizuri na suni tu nitamwandalia show.
na inaone kila msanii mpya anaotokea na kutambulishwa huwaga anatoka na EP.
Sasa nawamwagia maji kwa sababu
Je, wewe unatarajia kutoa EP na msanii wako?
Basi mwacheni jamani.
Mwache bana.
nataka.
Bongo Trendy TV.